Hamza hakuwa sehemu yangu, alikuwa wangu wote na alikuwa roho ya nafsi yangu. Maneno haya yalisemwa na mwanahabari wa Al Jazeera kutoka Palestine ambaye si mwingine bali ni Wael al-Dahdouh. Hakuna maneno yaliyosalia kueleza ukatili na uovu wa uhalifu wa Israel tena, kwani walimuulia mke wake, watoto wake wawili na mjukuu wake mmoja alipokuwa akiripoti hewani, na ye mwenyewe alinusurika kifo mwezi mmoja tu baadaye. Na ni jana tu waliweza kumuulia mtoto wake Hamza ambaye pia amekuwa akiripoti taarifa za uhalifu wao. Waandishi wengi wa habari wameuliwa na Israel kuliko katika eneo lolote la vita hapa duniani, na familia zao hazijaachwa nyuma, jambo ambalo linatia uchungu sana. Wallahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu naapa, kama ni uhalifu tu ambao wamemfanyia mtu kama huyu Wael al-Dahdouh, basi ingetosha kulaani taifa zima. Kando na hayo yote, Wael bado anaonyesha ushupavu na umahiri katika kazi yake ili kuendeleza kutoa taarifa za uhalifu wa Israel wanaofanyia watu wa Palestine. Mwenyezi Mungu ampatie subra na awapatie watu wote wa Palestine subra insha Allah. Allah amkutanishe yeye na familia yake katika bustani za pepo. Shukran.